Bado tunaangalia sana swala la msanii wa muziki wa dancehall na Ragga Jetman kutoka kanda ya Ziwa, hususan pale katika jiji la Mwanza, na kikweli nabahatika tu kukutana na wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Niko na JUX lakini pia Ben Paul. Ya bwana, vipi wazee?
Poa sana kama kawa. Fresh sana.
Fresh kabisa.
JUX, hebu niambie, mara ya kwanza kusikia kama kitu kama hiki tunafanya kama Clouds, wewe ulichukuliaje?
Kikweli nikichukulia ni kitu kizuri kwanza, kwa sababu matatizo hayana mwenyewe, matatizo yanaweza kumpata kila mtu. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri tena hasa kwa sisi wasanii, na yule ni mtu wetu, kuonesha usupport na kuweza jamaa, yani kuweza kufanya jamaa aendelee na maisha yake kama ya kawaida, kwa sababu sasa hivi ana matatizo, inabidi ainuke kitandani apate matibabu. Kwa mimi ni mtu mmoja ambaye imenigusa, kuna kidogo cha mchango wangu nilichangia. Kwa hiyo nahisi kwa mtu yoyote, na sio lazima uwe msanii, kwa mtu yoyote ambaye unaweza kusupport hichi kitu, support, kwa sababu matatizo ni ya kila mtu.
Lakini kuna kitu fulani mimi kinaniumiza sana. Yaani wasanii inapofikia hatua ya mwisho kabisa, msanii anapata matatizo, shida, ndio tunaona kwamba inatokea nguvu kama hii. Hivi Ben Paul unaizungumziaje hii wewe ukiwa mtu ambaye unaimba nyimbo za kuhamasisha upendo na vitu kama hivyo?
Kama nilivyosema kwamba wakati mwingine tunaambiwaga sana bwana, wasanii nyinyi hampendani, hamshirikiani nini, lakini inapotokea kitu kama hichi ndio watu wanaweza kwenyewe wakaona kwamba bwana wasanii kweli tunashirikiana. Lakini vile vile pia nachoweza kusema ni kwamba tusaidiane pia hata kwenye mawazo, kwenye kuwekeza, kwenye nini, unajua biashara. Sio leo hii unamuona Ben Paul yuko kwenye pika anafanya vizuri, anafanya shows, au JUX ana shine nini. Umeona, ukipata chance ya kumpenyezea labda advice au nini, unajua kwenye kumanage biashara zake, kumanage hela yake, pia sio mbaya. Usione kama mtu labda usimuogope mtu baadaye akaja akapotea, ndio unaweza kusema bwana wasanii hawa si nini, wanaendekeza starehe nini, lakini wakati wewe ulikuwepo ungeweza kupenyeza labda ushauri au nini, unajua.
Muziki wa Bongo Flava kikweli unazidi kukua kila siku, kila kukicha, na tunaangazia namna ya kuweza kusaidia muziki uendelee kusonga mbele, lakini tunapoangazia muziki kwenda mbele lazima tuangalie changamoto ambazo zinawakabili wasanii ikiwemo hili la Jetman. Labda twende kwenye kuelekea mwishoni mwishoni nikiwa na JUX pamoja na Ben Paul. JUX, ulizungumza kwamba wasanii wawekeze wakiwa katika peak. Lakini mifumo gani imetengenezwa ya kuweza kuwapa wasanii labda pengine elimu ya kujitambua na kufahamu kwamba ni muhimu sana kuwekeza katika maisha yajayo? Kuna siku hizi kuna masuala ya bima za afya. Ukienda Marekani, ukienda South Africa pia wasanii wana vyama vyao ambavyo wanapewa elimu husika, namna ya kutunza fedha, namna ya kuandaa matamasha makubwa, namna ya kuandaa familia zao. Wewe umeshatoka hapa nje ya Tanzania, umejifunza nini na unaweza ukatuambia nini?
Kiukweli sidhani kama kuna chama chochote kama sio wasanii ambacho tumejiwekea kusema tu labda tunaelimika kwa hivyo. Kiukweli kabisa ni msanii tu yeye mwenyewe, na kuna mambo ya ulimwengu yanayoendelea. Kama mtu kweli unakuwa unafuatilia, kwa sababu naamini kila mtu kuna mziki au kuna kazi unafanya, kutakuwa na mtu ambaye ulikuwa unamwangalia hadi kwa nini. Kwa hiyo usifuatilie tu kimziki, utamwona msanii wa nje ana maisha mazuri, anaishi vizuri. Ukimfuatilia zaidi, wengi wao watakuwa na vitu vingine ambavyo vya pembeni wanavifanya kama biashara. Kama mimi hapa na brand yangu ya African Boy. Kila siku nasemaga brand yangu ya African Boy ambayo hivi viatu hapa unaviona, hii ni brand yangu. Nasemaga kwamba bila kuwa mimi, nisingekuwa mimi msanii, hivi vitu nisingeviuza. Mimi kwa usanii wangu, watu kuniona, mashabiki zangu ndio maana. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima utumie umaarufu wako kujiongeza wewe kama wewe na kile, kwa sababu hela yetu sisi iko kwenye shows, iko kwenye uuzaji wetu wa nyimbo, sasa hivi labda videos, lakini sana sana tunategemea sana sio siri ni shows. Na shows haziji kila siku, zinakuja muda mwingine kwa show hamna, show nyingine zipo. Alafu siku hizi muziki wetu ni wa kuinvest, tunatumia sana pesa kuwekeza katika muziki. Kwa hiyo mtu ukishajua kama hilo, unajua kabisa nahitaji kitu kingine extra cha ziada ili mimi niweze kuendelea. Kwa hiyo ni kujiongeza, ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya kwa kutumia umaarufu wangu na nini. Hiyo ni njia moja ya uwekezaji, na sio lazima iwe tu kwenye nguo. Kuna vitu vingi sana wewe kama mtu maarufu unaweza kuconvince watu wakafanya. Kwa nadhani kwa sasa hivi sisi ni wenyewe wasanii kuwa na akili na kujiongeza kwa vitu ambavyo tunaweza kufanya kutokana na umaarufu wetu, kwa sababu tuna power ya kuconvince watu wengi sana. Sasa tunatumiaje wale watu? Tuna page za Instagram zina watu karibia mamilioni huko. Wale watu wote pale, hata ukipata 100,000 ambao unaweza ukafanya kitu kimoja ukakutengenezea hata $1 kwa siku, ni advantage kwako. Kwa hiyo ni kujua tu vitu gani ambavyo unaweza kufanya wewe mwenyewe.
Kuna mtu kaingia hapa na kijana huyu anatoka kanda ya Ziwa, Mwanza kule ambako Jetman ana tatizo. Tunataka Jetman amke, amka na Jetman.
Baraka Da Prince naona kama anaingia ingia hivi. Bwana, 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 bwana. Sema tu mambo vipi?
Poa sana bro, kwema?
Fresh.
Yeah, heri.
Alafu unajua wewe unatoka Mwanza, Mwanza pia.
Yeah.
Hebu tuambie ujumbe wako kwa Jeti.
Inatakiwa watu tutumie ubinadamu na tutumie tujitoe kumsaidia brother kwa sababu ujue ni muda mrefu sana. Jetman mimi ni mtu ambaye sio kwamba tunatoka naye mkoa mmoja, tunatoka naye mkoa mmoja, tunatoka naye mtaa mmoja. Pasiasi, yani nyumbani kwao chini, mimi kwetu juu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao hichi kitu kimeniingia na nimeona kuna umuhimu wake, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye yupo talented, ni producer, musician, pia ni dancer and singer. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni nguzo, ni miongoni mwa nguzo za taifa. Kwa hiyo hela ambayo inahitajika nadhani sio kwamba ni hela kubwa ambayo labda watu wakiamua kumsaidia inashindikana. Kwa hiyo ni watu tu kujitolea na ule moyo. Leo ikitokea kwamba tuone eti itokee bahati mbaya labda ikapoteza maisha kwa sababu ya tatizo alilopata, na kati kulikuwa kuna uwezo wa watu na watu walikuwepo ambao wanaweza kumsaidia, hiyo inakuwa ni tatizo na itakuwa ni bad kuliko hata sasa hivi ambapo tukimsaidia. Yeah.
Baraka, tunajiandaa kwenda Mwanza. Wewe wakazi wa Mwanza ambako Jetman anapewa heshima kubwa, unawaambia nini kuhusiana na kuhakikisha kwamba Jetman anaamka kutoka kitandani anaendelea na harakati zake za muziki?
Kwa sababu tena ndio mkoa ambao anatokea, inatakiwa watu wa Mwanza waonyeshe uzalendo. Waonyeshe uzalendo na waonyeshe thamani na thamani yake. Wajitokeze na wajitokeze kwa sababu ya kumsaidia, kwa sababu kama imetokea mpaka mikoa mingine ikiwemo kama Dar, sehemu ambayo sio nyumbani kwao, watu wanajitokeza na wanachanga pesa kwa sababu ya matibabu ya Jetman. Ile sehemu ambayo wanatokea wanatakiwa na mwamko mkubwa kuliko sehemu yoyote, kwa sababu ndio sehemu yake ambayo anatokea.
Ben Paul, neno la mwisho tuambie afu tuondoke.
Mi neno la mwisho, mwanzo nilizungumzia swala la advice nini kwa wasanii ambao ndo kama vioo vya jamii, mtu shauri pia sometimes.
Hao ni miongoni mwa wasanii ambao kikweli ukizungumza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafanya vizuri. JUX, Baraka Da Prince, lakini pia Ben Paul. Kwa sasa hem tusikie ujumbe muhimu kutoka kwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media, Ruge Mutahaba.
Nimefurahi sana wamemaliza show yao, na cha kwanza walichofanya ni kusema bana, tunatoa sehemu ndogo ya tulichopata kwenye show kama mchango wetu. Tunamshukuru kwa sababu wanafuata nyayo za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa milioni 2 kwa kununua biti 20 za watu. Unaelewa? Kwa hiyo hao wamenunua biti 5 hapo. Sema kweli zitasaidia sana. Tunashukuru kwa ujumla in terms of pledges tumefikia sasa hivi milioni karibu 15 ambayo imezidi lengo letu tuliloweka na milioni 12. Tumeamua kujipa siku 3 hizi za kukusanya. Maana pledges tunazungumza ni ahadi. Kukusanya hizo ahadi tukikamilisha hicho kiasi, nina imani sana kwa sababu watu waliotoa wengi ni watu ambao ni waaminifu na ni watu ambao tumeamua tuwape kama siku 2 hizi za kukusanya, alafu by siku ya Jumatatu ya wiki inayofuata tuende Mwanza. Nadhani Bwana Godfrey atatuwakilisha na watu wote, tukakabidhi michango hiyo kwa Bwana Jetman. Na naomba nitoe shukrani zangu pia kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye amesema hayupo sasa hivi pale ofisini, lakini ameomba tumpe siku 3 ili kama sisi wa huku tulioko tumeweza kukusanya milioni 15, mkoa wa Mwanza yeye atatengeneza hamasa ya kuweza kukusanya angalau milioni 5 na ziada ili kukamilisha kile kiasi cha kuweza kupata pia tiketi za ndege, kwa sababu kama tunafahamu toka mwanzo gharama ilikuwa inasemekana ni milioni 12 ya matibabu, na kulikuwa kuna gharama takriban milioni 12, milioni 10 nyingine ya yeye na mwenzake kusafiri kwenda kwa ajili ya tiketi ya ndege. Kwa hiyo nafikiri itafika na nawashukuru sana.